Kama wewe ni mwanamke ambaye ulishawahi kutumia uzazi wa mpango hasa hasa P2, aidha mara moja au mara mbili au mara kadhaa uliwahi kutumia uzazi wa mpango, lakini haujui kwamba kuna madhara ambayo ya awali ni lazima uyapate tu. Kuna uwezekano huwa unawapata hizi dalili ambazo nitaenda kukutajia hapa na huwa haujui ni zinasababishwa na kitu gani. Basi kuna wakati unaweza ukaanza kupata dalili ya kwanza ambayo unaweza ukaanza kupata, unaweza ukaanza kukosa period yako kabisa. Maanake period yako ulikuwa unaipata lakini unaona haupati tena kabisa. Lakini dalili ya pili ni dalili ambayo unaweza ukapata period lakini ukapata mfululizo. Maanake unapiga mwezi mzima unaona period, miezi miwili, miezi mitatu bado tu unaona damu zako. Lakini kitu cha tatu unaweza kuanza kuhisi dalili zote za ujauzito unapata, unaanza kuhisi changamoto ya matiti, matiti yanaanza kujaa, unaanza kuhisi kichefuchefu mpaka unatapika. Dalili zote za ujauzito unazipata, lakini unapopima unakuta ni negative, hakuna kitu chochote ambacho ulichonacho. Basi haya ni kati ya madhara ambayo yanasababishwa na kidonge cha P2 au uzazi wa mpango ambao uliotumia. Ikiwa umetumia uzazi wa mpango na tayari unaanza kuona mabadiliko ambayo hauyaelewi, basi unaweza ukachukua namba yangu moja kwa moja, kwa sababu nimewasaidia watu wengi sana ambao waliwahi kutumia uzazi wa mpango na leo wana watoto kabisa na leo wanafurahia maisha yao. Hebu unaweza ukanicheki kwa namba zangu ambazo ziko hapo kwenye bio ili tuweze kuwasiliana. Ni Dr. Kassim na afya ya mama na mtoto.